Asifiwe. Leo tunaenda kuingia kwa neno ambalo ninaamini litakuwa baraka kwetu katika jina la Yesu. Haleluya. Neno la leo nimelipa kichwa kwamba nimelipa kichwa ambayo kinasema ni vizuri kutubu, kwa sababu kutubu kunafungua watu. Bwana Yesu asifiwe. Kutubu kunafungua watu. Tulipokuwa asubuhi ya leo hapa, tuliona kwamba wapendwa, kuna wakati mwingine mzazi wako anakasirika, ni kwa sababu umeenda na njia mbaya, na baada ya mzazi wako kukasirika ni kwa sababu pengine hana nguvu ya kukuchapa kofi, anakunenea maneno ambayo anaathiri maisha yako, anakunenea maneno ambayo anaharibu maisha yako. Njia ya pekee ya kurekebisha yale mambo ni kwenda kwa mzazi wako na kusema na kuomba msamaha. Kwenda kwa mzazi wako na kutubu mbele zake, kumwambia baba, mimi nimekosa, mimi nilikukosea, ni kwa ujinga wangu tu baba, mimi nilifanya hayo, naomba unisamehe. The same tunafanya hivyo kwa Mungu wetu. Mara nyingi wapendwa, maandiko yanasema kwamba tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe. Wapendwa, lazima tujenge culture ya kutubu kila wakati, ili kwamba tutembee na Mungu wetu kila wakati. Mpendwa, sikia kwamba we haufai, haufai mbele za Mungu. Naambia Mungu, Baba, naomba unisamehe, najua nimekukosea kwa kuwaza kwangu, kwa kutembea kwangu, hata kwa matendo ambayo nimetenda. Huenda kwa njia moja na nyingine nimekutendea dhambi. Tunakuwa wepesi wa kusema, kuomba msamaha kwa Mungu. Hata vile vile kwetu sisi wenyewe, kwa nyumba zetu wapendwa, hakuna haitakukosa kitu chochote kusema sorry, kusema nisamehe. Lakini kwa sababu shetani amefunga macho yetu, shetani amefunga mawazo yetu, anajua nguvu za kutubu na anajua ni kitu gani kitapatikana wakati tunasema pole, wakati tunaomba msamaha. Anatufanya tukae ngumu, tukae ngumu. Kwani atanifanya nini? Wapendwa, ni vizuri kunyenyekea mbele za yule ambaye ulimkosea na kumwambia mimi naomba msamaha, nisamehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara yako ya mwisho kuambia mtu pole ni lini? Kuambia mtu pole. Unakumbuka kuna mtu ameshawahi kusema pole? Kwanza wazee hivi utapata ati mzee akiona amekosea mama, baada ya kusema sorry, anaenda kununua nguo, analeta. Ati mama akiona kitu nimemletea hiyo ni sorry. Mama ukiletewa nguo unasema oh, anajaribu kuniomba msamaha kwa njia nyingine. Wapendwa, ni vizuri kusema kwa mdomo wako, nimekukosea, naomba unisamehe. Wapendwa, watu wanaopeana msamaha ni watu ambao wanafungua njia za kutembea pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wanapatana kwa mambo ni watu ambao wanaweza kutembea pamoja. Bible inasema, je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja wasipopatana? Kama kuna tofauti katikati yetu, mpendwa, ni vizuri kuambia mwenzako naomba msamaha. Kama mzazi wako alikwambia sitaki nikuone. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Kuna mmoja hapa nakumbuka, imekuja tu kwa mawazo yangu sasa hivi, nimekumbuka sasa hivi. Baba aliambia kijana, wewe na usinizae. Na usinizae. Sasa nafikiri kwa roho yake aliuliza kwamba kwani mbegu ni zake? Pengine sijui kama alizaa na akazaa watoto na kuwaita majina yenye yeye alitaka. Lakini finally mambo yake hayakuwa mzuri. Kuna kitu mzazi wako alikwambia, umekuwa mgumu, kwani atafanya nini? Hata amezeeka, hata karibu aende. Haujui kwamba unaweza mbele yake. So ni vizuri kusema pole, ni vizuri kuomba msamaha, na huo ndio ujumbe wetu wa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tusome kitabu cha naitwa namna gani? Second Chronicle.
Mambo ya Nyakati.
Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili iko wapi? Mambo ya Nyakati wa Pili. Unajua hata kufungua Bible na kupata andiko haraka haraka bado ni kitu ya maana. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 7 ni mahali ambapo tumezoea kusoma mara nyingi. Leo hii tutaisoma na Bwana atatusaidia.
Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 7. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwamba umechagua kuwa kanisani leo. Salimia mtu mwambie asante kwa kuchagua kuwa kanisani siku ya leo. Mahali hapa Mungu alichagua. Ni mahali ambapo palichaguliwa, si watu walichagua, ni Mungu alichagua kwamba patakuwa mahali pake pa sala, mahali pa kuomba, mahali ambapo watu wakija na kumwambia Bwana tusamehe, Bwana anasamehe watu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Mlango wa 7 mstari wa 14. Mlango wa 7 mstari wa 14.
Maandiko yanasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maneno haya ni Mungu mwenyewe aliongea, aliyanena akimwambia Sulemani baada ya Sulemani kumaliza kujenga nyumba ya Mungu. Na ndipo Bwana alimwambia sasa, kama watu watakuwa wamepatana na shida, kama kuna shida nitakuwa nimeachilia kwa watu, kwa sababu wapendwa, hata Mungu huachilia shida kwa watu ambao wamekuwa vichwa ngumu kwake. Hata watu huleta mapigo kwa watu. So akasema, soma mstari wa 13, nasema nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni. Huyo ni Mungu anasema, nikifunga mbingu, nikileta magonjwa watu wangu, nikiwaletea shida. Ambia mtu, Mungu huleta shida kwa watu ambao hawako, si wepesi wa kutubu. Siambia mtu. Ni kama niko peke yangu. Naomba asalimia mwenyewe karibu na msalimie tu basi, mwambie asante kwa kuamua kukaa karibu na mimi. Naomba tuwe pamoja. Mwambie tu naomba tuwe pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba umwambie, kumbe Mungu huleta shida kwetu. Na wapendwa, shida zingine sio shetani. Shida zingine, kila shida hapana komedi ya kila shida. Kuna shida inatakiwa utubu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna shida inatakiwa ukimbie ndani ya nyumba ya Mungu na kumwambia Mungu, niko hapa. Mimi naomba unisamehe kwa sababu mimi ni mwenye dhambi. Bible inasema tukisema hatuna dhambi tunajidanganya. Bwana Yesu asifiwe. Mwanasheria mmoja aliendea Yesu akamuuliza, mwalimu mwema nifanye nini? Mwalimu mwema nifanye nini kwamba nifike mbinguni? Yesu akamwambia hakuna aliye mwema. Ambia mwenzako hata wewe si mwema. Ni kwa neema ya Mungu. Na Mungu ametuweka hapa ili kwamba kila wakati uwe na moyo wa kutubu mbele za Mungu na kumwambia Bwana, mimi ni mkosaji, nisamehe. Maandiko inaongea juu watu wawili ambao waliingia kanisani, waliingia hekaluni, na kila mtu akawa anatoa maombi yake mbele za Mungu. Mmoja alikuwa Mfarisayo, mtu wa dini, mtu ambaye amekaa akijua vile Mungu anataka, mtu ambaye amesoma habari za sheria za Musa, mtu ambaye anajua ukifanya umekosea Mungu na ukifanya wewe ni mzuri, mtu ambaye alikuwa anajua ni nani mzuri ni nani mbaya. Alipoingia kanisani akaambia Mungu, najua, Mungu najua. Hakuna kitu Mungu hajui mpendo. Hapana, ambia Mungu mambo mengine. Akaambia Mungu, najua mimi si kama huyo ambaye tumekuja naye kuomba. Tunasaidia kanisani, ukiangalia nimesema na nani ndani amekuja hapa. Wewe ambia mtu asante kwa kuja. Wewe ni wa maana. Nitakapokuwa naomba sitaonyesha Mungu wewe kama mfano. Sitaonyesha Mungu kama wewe utakuwa mfano. Mfarisayo aliambia Mungu kwa sababu aliingia Mfarisayo na mtoza ushuru. Na wapendwa, watupendwa watoza ushuru kwa sababu ni wabaya. Wanatufinyanga. Hata mtoza ushuru mmoja anaitwa Zakayo, sijuzi na siasa ameshuka kwa miti juu, si kweli?
Kwa sababu sasa ushuru umekuwa mkali. Tangu zamani watu hawapendi watoza ushuru. Haujaona mtu anaona mtoza ushuru anateremka hapa, anafunga stoki yake anaiondoa. Mama Amboi, umeshafunga vitu yako hapo, apite kwanza ndio baadaye urudi, kwa sababu unajua si mzuri. Nani amesha kufunga kazi yake mtoza ushuru apite kwanza? Milango imefungwa, milango imefungwa, apite kwanza. Akirudi tutafungua. Mtoza ushuru. So Mfarisayo alimwambia Mungu, mimi si kama huyu, mimi huwa nafunga, huwa natoa zaka kamili, huwa natoa fungu, mimi si kama huyu. Lakini mtoza ushuru alipoenda mbele za Mungu alimwambia Mungu, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe. Bible inasema baada ya wao kutoka kanisani, kwa sababu kanisa watu wakai wakimaliza shughuli wanatoka. Biblia inasema kwamba mtoza ushuru alitoka kanisani, alitoka hekaluni kama amepokea msamaha. Wapendwa, siri ndiyo hii, tuwe watu ambao wanamwambia Mungu atusamehe. Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, watu wa Mungu walioitwa kwa jina langu, la jina la Mungu ni sisi ambao tuko hapa. Wapendwa, tumeitwa kwa jina la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya sisi kufanya ushirika na Yesu, tumekuwa wa taifa la Mungu, tumekuwa wa Mungu. So baada ya kuingia kwa familia ya Mungu, Mungu anafanyika baba yetu. Kwa hivyo chochote ambacho tunafanya, tunafanya tukijua kwamba tuko ndani ya nyumba ya Mungu, ndani ya nyumba ya baba yetu. Na kwa sababu watu ni wakosefu, baba yetu peke yake ndiye mkamilifu. Anytime tunapokuwa mbele zake, ni vizuri kumwambia Bwana tusamehe kwa sababu tumefanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba. Pendwa, kabla hujaenda kuomba, ambia mtu kabla hujaenda kuomba, shuka. Shuka. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye unamuomba si rika yako. Shuka kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Bwana, wewe peke yake ndio unastahili kuinuliwa. Mimi ninashuka ili kwamba wewe upande. So unajua wakati mwingine unaangalia Mungu, simama tuangaliane. Kuna mambo nataka nikwambie. Kuna mambo nataka tuelezane. Kwa nini yeye hapana rika yako? Shuka kwanza. Jifunze kunyenyekea. Hata kama mwenyewe unaenda namna gani, unapofika ndani ya nyumba ya Mungu, kumbe hao watu wanaenda pole pole. Ni njia moja tu ya kujifunza kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa mvua mimi naangalianga na mimi naangalia nani ameambia msijali, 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 nitapanguza nyinyi ingieni tu. Viatu inawekwa hapo nje. Mnaingia ili kwamba msichafue nyumba ya. Nani ameshawahi kutubu kwamba amechafua kanisa? Nani ameshawahi kutubu kwamba Bwana nisamehe leo penye nakaa? Na unajua nyingine unatubu na alafu unasema na ngoja washirika waende, nitabaki hapa kwa sababu nitafua, nitapanguza peke yangu yote. Nani? Hakuna. Sasa kama unasema una dhambi, jua wewe uko kwa list ya watu ambao wamekataa kushuka. Jambo la kwanza mpendwa, unajinyenyekesha mbele za Mungu ukijua mahali hapo ni mahali patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo Mungu alichagua kwamba iwe nyumba yake. Tumesema jambo la kwanza mpendwa, hauwezi omba ukiwa juu, shuka. Maandiko yanasema kwamba wale ambao wanajiinua Mungu anawaangusha. So ukitaka Mungu akuinue mpendwa, kwa maombi, kwa njia yoyote, ukitaka kuinuliwa na Mungu, kwanza shuka, heshimu yeye. Wapendwa, hauwezi enda kotini hata kama ni nani. Ukifika tu kotini mpendwa, lazima uinamie nini? Kigoti. Lazima uinamie. Na uwe na usike simu yako. Mama mkwe yangu mmoja, mama yako hapa ni shahidi. Alikuwa ameenda kusikiza kesi na akawekwa ndani. Aliwekwa ndani. Kwa nini? Simu ililia kotini. Mama hata waangalie miaka, simu ikalia. Nani ameshai kutubu kwamba simu yake imelia ndani ya kanisa? Nani ameshai? Oh! Watu ukinunua simu mpya na uweke ringtone ile yenyewe, unataka kustua kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anainterrupt mpaka mahubiri kwa sababu juzi ameenda na Mungu amemfanikisha, amenunua viatu mpya, akianza kanyaga Nyamaze kwanza mpaka akae chini. Naoni kama ni kitu. Wapendwa, lazima tuwe watu wa kunyenyekea tukitaka Mungu atufikishe mahali. Anyway, principle ya kuinuliwa ni kushuka. Shuka unapoenda kwa Mungu kumuomba Mungu, hapana omba Mungu ukiwa juu. Shuka mpendwa, mwambie Mungu niko hapa, ninatubu, mimi ni mwenye dhambi. Bwana, hata mimi sifai, mimi ni bure. Mungu anaona huyu mtu ndiyo mtu wa kuinuliwa na mimi. Napenda watu kama hao. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Ukifika kanisani, mama Njeri anafika kanisani anakuta kiketi chake kimekaliwa. Anakasirika kwamba kiketi kimekaliwa na si alinunua. Hata unakasirikia nani? Wanawezaje kukaa kwa kiketi yako na si nyumba yake, ni nyumba ya Mungu. Mpendwa, unapokuja kwangu unaniambia penye utakaa. Sio unasema, unapangwa. Ambia mwenzako jifunze kupangwa. Nyenyekea unapoingia ndani ya nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema ujumbe wa leo ni kutubu, kwa sababu kutubu kunafanya watu wanafunguliwa. Wapendwa, tumefungwa ni kwa sababu tumekatalia juu. Bible inasema kiburi hutangulia mwanguko. Na unajua watu wenye wako chini hawakuingi na kiburi. Kiburi inakuanga tu na watu ambao wamepanda. So, sasa swali ni je, ungependa kupanda ushukishwe ama ungependa kunyenyekea Mungu akupandishe mwenyewe? Haleluya. Bwana atusaidie sana. Nashukuru kwa sababu ya Jonathan. Jonathan aliamua kushuka. Aliamua kutubu mbele za Mungu. Na natangaza kwamba Mungu asaidie Jonathan. Kwa sababu hata jana, leo nimeambia mama, nena kama vile niliona jana. Siatalia sana hapa, lakini naomba nikaomba asilie na hakulia. Jonathan, Bwana akubariki sana. Jana alilia. Alilia. Wakati wote Mungu mpendo unapotubu mbele za Mungu. Naona hiyo kati ya Njoroge ilikuwa mzuri sana. Papa mpendwa, unaposhuka kwa Mungu, unapoomba msamaha. Unajua msamaha ni dhambi umefanya. Njia moja kuonyesha kwamba unatubu hata ni kumwaga machozi. Mara ya mwisho kumwaga machozi kwa kanisani ilikuwa lini? Mara ya mwisho wewe, hebu niangalie mtu muulize mara ya mwisho ulilia lini? Ukitubu mbele za Mungu. Shida ambayo tuko nayo ni kusema tu mimi si kama huyu, mimi si kama huyu. Imagine mtu amekaa miezi 3 hajakuja church na mimi siko singi, mimi ni mzuri kuliko yeye. Wapendwa, Mungu anasema anaangalia ndani, angalie nje. Bwana Yesu, Bwana atusaidie sana. Wakijinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso. Wapendwa, wakati wa kuomba ni wakati wa kumwambia Mungu, I want to see you. Bwana wacha nikuone. Bwana wacha nikuone. Kutafuta uso wa Mungu, kuambia Mungu patikana kwa maisha yangu. Watu wote ambao Mungu alipatikana kwa maisha yao, maisha yao ilibadilishwa. Wapendwa, tuombe kwamba Mungu apatikane kwa maisha yetu. Akishapatikana, halo, kama leo ukipata nafasi ukutane tu na rais wa nje, akubali uingie State House. Kwanza kama ingekuwa wakati wa Moi, ukutane na Moi. Watu wengi wako na mashamba kubwa, si kwamba walinunua, walikutana na Moi. Moi, shida yako nini shamba? Akaambiwa inachukua hiyo shamba hapo. Akapewa shamba eka 5,000. Kuna watu wako na mashamba walipewa tu kwa sababu walikutana na mfalme. Na nielewa? Sasa kama unakutana na mfalme, maisha yako ibadilike. Na ukikutana na Mungu, lazima mambo ibadilike. Jina la Bwana libarikiwe. So tunasema tunapotubu wapendwa, hata kama kuna laana ilikuwa juu yetu, Bwana anasema nikiamuru nzige zije nilete madhara kwenu. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kutubu na kunitafuta uso. Bwana Yesu asifiwe. Na kuacha njia zao mbaya. Najua shida ni kwamba unakuja unalia hapa, unalilia Mungu, unaambia Mungu nisamehe. Lakini ukitoka kabarabara ni kale. Kabarabara ni kale. Sasa Mungu anasema ni huyu. Ni huyu, huyu ndiye amekuwa, huyu ndiye alikuwa akilia. Baada ya kutafuta uso wa Mungu wapendwa, maandiko yanasema hivi, na kuziacha njia zao mbaya. Wapendwa, njia yoyote ambayo haimtukuzi Mungu unapoipitia, hamkuingi ushirika na Mungu. Tunapopita njia yote mbaya, njia yoyote ambayo inafanya Mungu adunishwe, Mungu huwa anaondoka hapo, unabaki peke yako. Wapendwa, lazima tuziache njia zetu mbaya. Tena kuambia mzazi nilikosea, baba pole, naomba tu nisamehe, nilifanya kosa kubwa. Imagine baba nikupiga kofi.
Unalilia mbele ya baba yako, basi baba anakuambia okay, sawa, nitakusamehe, lakini kabla ya hiyo leta mbuzi hapa. Ukileta mbuzi na kuambia nimekusamehe, nikusema tunasema kwa mfano, ukileta mbuzi na kusamehe, kesho mkikosana, ukimpiga kofi, umerudi kwa njia zako mbaya. Mahali umetoka, toka kabisa na usirudi tena. Kwa sababu kuna makosa ambayo inafanywa, walikuwa wanasema mehia marokoriko. Unajua mehia marokoriko? Yaani unajua tu ni makosa, halafu unarudia unarudia na tena unaenda usamehewe. Atasema kama ni mimi baba yako nimesema hivi, kutana na hukumu ya kila ambacho ulifanya. Wapendwa, tuziache njia zetu mbaya. Tunapoacha njia mbaya, wapendwa, tunapoacha njia zetu mbaya, Mungu anasema hivi, ikifikia hapo, sema ikifikia hapo, ikifikia hapo, maandiko anasema hivi, basi nitasikia toka mbinguni. Ukifanya vile tumefanya hapo mbele, nitasikia mimi Mungu, nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi zenu na kuiponya nchi yenu. Wapendwa, dawa ya nchi yetu, dawa ya nchi yetu, dawa yetu sisi wenyewe ni kunyenyekea mbele za Mungu na kutubu mbele za Mungu na kumwambia Mungu, sisi tumekufanya dhambi, tunaomba usamehe. Mtu yote ambaye alimwendea Baba akiomba msamaha alisamehewa. Na Mungu anapokusamehe, wapendwa, Biblia inasema na imekuwa kwamba sasa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yameondoka. Haujakana mtu anakuuliza na sasa mimi vile mimi nilifanya, Mungu anaweza kunisamehe vile nilifanya. Bwana Yesu asifiwe. Niliona Bishop Kiengei. Najua Bishop Kiengei ameordainiwa juzi, ni bishop. So akawa na kazi, alikuwa anasema, alisimulia vile alikuwa na kazi ngumu ya kufika penye amefika. Kwa sababu historia yake ya kitambo watu wote wanajua ni mbaya. Na unajua tu kuwekwa mahali pa juu watu wote watakuona. So watu walikumbuka Kiengei, mzee wa Nairobi, kukaa wa Nairobi. Kwa sababu wanakumbuka jamii yake ya kwanza ndio hii, hakuna amefanya, amekuwa. So alipokuwa anaenda kwa Bishop Harrison Ng'ang'a amuordain kuwa bishop, alipomchunguza alimwambia kuja, nitakuordain. Na mimi akamwambia, mimi nimeordain mpaka watu wenye waliua. Ni ushuhuda wa nani? Wa Kiengei. Mimi aliambiwa nimeordain mpaka watu wenye, kwa sababu sasa Yesu mtu aliua na baadaye akatubu. Sasa wengine wanasema hapana, huyu hawezi kuwa, huyu lazima ni mtu mbaya. Hapana wapendwa, tunapotubu mbele za Mungu, Mungu anatusamehe. Isaia 1:18 inasema nini? Isaia 1:18, njooni tusemezane, asema Bwana. Kujeni. Mungu anaita watu wabaya, watu waovu, watu ambao wamefanya dhambi. Anawaambia njooni tusemezane, asema Bwana, hata kama dhambi zenu ni nyekundu kama damu. Unajua damu ilikuwa damu, dhambi ikuwe nyekundu kama damu, ni kusema ulimwaga damu. Halo? Hata kama dhambi zenu nyekundu kama damu, anasema nini? Anasema nini?
Nitaziosha iwe nyeupe kama theluji.
Bwana, sabuni ya kuosha dhambi iko kwa Mungu. Na Yesu, na Mungu alipea Yesu. Yesu anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Hakuna mtu atakayeenda kwa Baba. Mimi ndio nimekuwa sabuni. Mimi ndio nimekuwa kipatanisho. Msalaba huu ndio njia. Watakaoifuata watafika kwa Baba. Kwa hivyo hata kama dhambi zako ni nyekundu kama damu, Bwana ataziosha, zitang'ara kama theluji. Mbele yake inasema na mkikataa. Najua sasa sio kila mtu anakubali kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila mtu anakubali kutubu. Kuna watu wagumu. Kuna watu. Yuko jamaa alienda kotini, nilimwona kotini juzi. Alijaribu kuzuia finance minister. Wakipigwa picha pale ndiye asome budget. Akaingia na akashikwa akabebwa juu kwa juu. Nilimuona kotini.
Unatakiwa kuleta interruption wakati wa budget kwenda kusomwa. Ni kweli ama si kweli? Jamaa aliongea zaidi ya dakika 5. Aliongea kwa kelele, unaweza sema yeye ndio jaji mkuu Kenya. Kukubali makosa watu hawezi kubali. Nasema hii nchi tunaongozwa na mikora. Hata majaji hapa ni wakora. Hata najua mtanipea haki. Na ukitaka kunifunga hata miaka 100 nifunge, lakini mimi sitanyamaza. Sasa pendwa, kama umefanya dhambi, si utubu tu. Mwambie mtu tubu. Mungu anataka tu kuona watu ambao wana moyo wa kunyenyekea kwake na kuomba msamaha. Watu ambao huomba msamaha, Bwana anawasamehe. Naomba kwamba kuanzia leo wapendwa, tuwe tu na moyo wa kuomba msamaha mbele za Mungu. Tujue kwamba sisi ni wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wenye dhambi. Na hapo ndio naweza penda Wakatoliki kidogo. Kwa sababu wanaompanga wanajua kutubu sana. Makosa yao sasa wakitubu wanaambianga Mariamu aombe. Na Mariamu hakuna, jiombee mpendwa. Sasa unaambia mtu mwenye hakuna akuombee. Hapo kuna mahali wanaanzia mzuri, kutubu. Anatubu mzuri. Lakini sasa ikienda kwa nani? Kwa Mariamu. Na anakuambia hakuna shida. Kama ulikufa kwa mwenye dhambi usijali, tutakuja tutakumwagia mafuta, tutatangaza Mungu anatusikianga sisi. Njia ambayo alikuwa amesema unaenda, sisi tuna uwezo wa kubadilisha. Hakuna, hiyo ni uongo. Sema ambia mtu ni uongo. Njia ya pekee ya kuwa na ushirika na Mungu mpendwa ni kutubu mbele za Mungu na kufuata sheria za Mungu. Kuwa mwaminifu kwa Mungu. Kuwa mwaminifu kwa Mungu. Jitoeni kwa sababu ya Mungu. Mwambie Bwana, mimi hata kupatikana ni kwa neema, si kwamba nilitenda vizuri. Paulo anasema mambo yote ambayo alikuwa akiyafanya tulisoma last week, leo hii akiyatazama anaona kwamba ni bure kwa sababu ya kumfuata Yesu. Wapendwa, tukubali kumfuata Yesu na njia moja ya kutembea pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mbele umesha kutembea na mzazi wako na hana mbio, unaenda unajikuta huko mbele. Ukisimama na umwambie sorry, itaika kile sorry, kumbe nilikuacha. Hiyo inatoa jana sikia na kumbe niko na mtoto ambaye nilichunga. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile Mungu anataka kuona watu ambao wana moyo wa kushuka na kunyenyekea mbele zake. Bwana atubariki. Bwana atubariki. Nani amesema kuanzia leo? Na unajua watu wengi, waje niwaambie, karakta ya watu ambao wanajua kutubu hawakuingi na kelele. Ukiona mtu hapo ana makelele hajui kutubu. Hakuna mtu anaweza tubu kwa kelele. Watu wa kelele ni watu wa kutubu ni watu wanyenyekevu. Kuna mtu mnyenyekevu ana kelele? Halo? Angalia mtu mwambie, na wewe lazima ufanye kitu. Wewe lazima ufanye kitu. Okay, wachana yeye. Muulize mimi unanionaje? Hebu muulize unanionaje mimi? Uliza mtu unanionaje? Hiyo maneno mchungaji amesema inanihusu ama hainihusu? Auliza tu mtu. Sasa si mlikaa kwa sababu najuana. Si mndirango. Uliza nguru, uranya na atia, uranya na atia mute. Ni Mama Mbui. Hebu uliza Lilia. Mimi unanionaje? Lazima tutubu wapendwa. Lazima tumwambie wewe peke yako Bwana ni wa kuinuliwa, sisi wengine tutabaki chini. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Mungu wetu tuliambiwa na Isaya alipokuwa anaanza ibada kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Wivu wa Mungu. Kiketi cha Mungu ni kimoja na hataki kuona kikikaliwa na mtu mwingine. Hatuna Mungu wawili. Miungu mingine yote ni kazi ya wanadamu, imeundwa na watu. Ni watu wamechonga mamiti wakaweka hapo ni Mungu, kwamba akitaka iende matizo anabeba. Lakini Mungu wetu wa mbinguni peke yake ndiye anabaki kuinuliwa na kutukuzwa. Hakuna mfano wake. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maandiko yanasema tusitengeneze kitu chochote mfano wa Mungu. Si Bwana tubariki. Salimia mtu mwambie hiyo inatosha. Tuwe watu wa kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wadada tulikuwa nao last week kwa ofisi yangu na nikashukuru kwamba walikuja. Naomba kama wako hapa wakuje hapa.